Alama ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena kwenye dawati yetu ya michezo, tukizidi kukujuza habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Kikosi cha wachezaji wa Yanga kimewasili Dodoma salama kujiandaa na mchezo dhidi ya JKT Tanzania utakaochezwa kesho saa 10 jioni uwanja wa Jamhuri Dodoma. Ni kwamba kikosi cha Yanga Sports Club leo kimeweza kukwea pipa na kutua Dodoma kwa ajili ya mchezo ambao unachezwa kesho dhidi ya JKT. Lakini katika mwendelezo wa kuhakikisha Yanga Sports Club inapata matokeo ya point 3 kila michezo ambayo wamebakiza ili waone kama wanaweza wakatimiza malengo yao ambao walikuwa wamejiwekea kwa msimu wa 2020 2021. Kesho kinaenda kushuka uwanjani kumenyana na JKT Tanzania wanaopambana kujinusuru wasishuke daraja. So ukiangalia utakuwa ni mchezo mkubwa sana. JKT wana uwezo mkubwa, wana wachezaji wazuri, lakini wanakaribia kushuka daraja, na kama tunavyofahamu timu ambazo zinakaribia kushuka daraja huwa zinakamia sana ili waangalie ni jinsi gani wanaweza kujinusuru wasiweze kushuka daraja katika ligi ya Vodacom Tanzania. So mchezo wa kesho utakuwa ni mgumu kwa Yanga, utakuwa ni mgumu kwa JKT. Yanga wakitaka kupata matokeo mara baada ya mechi zilizopita kuto kupata matokeo ambayo yanaridhisha. Tukiangalia mchezo uliopita ilikuwa ni kati ya Yanga na Azam, na Yanga kukubali kichapo cha bao 1-0, na baadaye ndo tumekuja kushuhudia mchezo mwingine dhidi ya Namungo wakitoka draw ya bila kufungana. Lakini sasa ni mchezo mwingine ambao tunaenda kutazama kati ya Yanga Sports Club lakini pia na JKT, na JKT wanakwenda kushuka daraja, wanatafuta matokeo ya point 3 kila mchezo ili waone kama wanaweza kujinusuru wasiweze kushuka daraja. Lakini pia ni kwamba wachezaji na viongozi wa timu ya Yanga wakiwa ndani ya ukumbi wa Bunge, nadhani picha zinavyoonekana hapo, walipotembelea wakati bunge likiendelea na kikao cha 30 jijini Dodoma leo. Timu hiyo itacheza mchezo wa ligi kuu kesho Machi 19 dhidi ya JKT Tanzania kwenye uwanja wa Jamhuri. Ya siku ya leo viongozi lakini pia na benchi zima la ufundi na wachezaji wameweza kuhudhuria kikao cha 30 cha bunge, kikao kilichokuwa kinaendelea jijini Dodoma hii leo. Hata hivyo kabla ya kuikabili timu hiyo ya JKT wamehudhuria bunge na leo watafanya mazoezi ya mwisho na kesho wanazama dimbani kuweza kuikabili Dodoma, kuikabili JKT Tanzania katika mchezo wa ligi ya Vodacom Tanzania. Je, unauzungumziaje mchezo huo lakini pia na haya maandalizi ambayo Yanga Sports Club wanaendelea kuyafanya kuweza kumalizia mechi zao za mwisho na kuhakikisha kila mechi wanaokutana nayo wanapata point 3, waone kama watamaliza katika nafasi ipi au waone kama ni jinsi gani wanaweza wakatimiza malengo yao ambao walikuwa wamejiwekea kwa msimu huu wa 2020 2021. Una yapi kuhusiana na habari hii, Yanga kutua bungeni lakini pia na kwenda kuikabili timu inayoenda kushuka daraja? Share kwenye upande wa comment in comment section. See you next. Bye bye.